Sasa nimesema kama nimekosea mtanirekebisha.
Hujakosea.
Nikasema kwa kufikiria kwangu hii ndio aya ya mwisho kushuka.
Kweli kabisa.
Tumekamilisha dini. Sasa nikauliza baada ya Allah kukamilisha dini, hadithi zimetoka wapi?
Zilikuwepo kabla ya hiyo aya.
Zilikuwa kabla ya aya. Sawa, tuende kwa andiko.
Twende kwa andiko 42:7 Qur'an. Wewe vipi? Kwa nafikiri umekuja kubahatisha hapa.
Anafikiria ni kubahatisha. 42:7 Sadaka inasema na namna hivi tumekufunulia Qur'ani kwa Kiarabu.
Nipatie 10 mkihitilafiana katika jambo lolote.
Aya 10 42:10 inasema a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Naam.
Bismillahir rahmanir rahim. Inasema na mkihitilafiana katika jambo lolote,
Mkihitilafiana katika jambo lolote,
rejeeni katika kitabu cha Mwenyezi Mungu
rejeeni katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Mpe mic.
na hadithi za Mtume. Amen.
Kabla aya ya mwisho ya Qur'ani, hadithi imetajwa bado.
Sasa umefanya vizuri.
Ngoja, ngoja.
Tulia, mwalimu.
Aya nimeitoa mimi. Wewe unataka kuijengea hoja.
Sawa.
Acha hizo. Hatuendi hapa mbio hivyo. Hapa tunaambiwa kabla ya aya ya mwisho, tunaambiwa tukihitilafiana katika lolote turejee kwa nini?
Sawa, amesema katika hadithi za Mtume, sio za Allah. Sawa sawa. Amesema mrejee nini? Hadithi za nani?
Tunarejea nini kwanza?
Amesema hadithi, amesema na mkihitilafiana katika jambo lolote, sawa sawa.
Kwanza kuna nini?
Kwanza mrejelee kitabu cha Mwenyezi Mungu ambayo ni Qur'an.
Asante. Ambao ni nini? Asante.
Allah ameteremsha nini? Qur'an. Unajua kwa nini nakuja hivi? Kwa nini? Kwa imani ya Kiislamu tunafundishwa Allah ameteremsha Taurat, Injili, Zaburi na Qur'an. Vitabu ni vinne. Ama nimekosea?
Twende, uko sawa.
Vitabu ni vinne, niko sawa?
Uko sawa.
Hadithi itaingia ya ngapi? Ya tano.
Hadithi ya ngapi?
Hadithi ukileta kitabu inaitwa hadithi itaongeza namba 5.
Aliyekuambia hadithi ni kitabu ni nani?
Najua. Sababu najua connection
Ngoja. Mimi nimekuuliza, aliyekuambia hadithi ni kitabu ni nani?
ni zile ambazo nimenukuu kwa nako Qur'an.
Zile ambazo umenukuu kwa Qur'an.
Nako Qur'an iko hapa inasema.
Kwa mfano, nakwambia tu.
Ndio.
Kwa mfano Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akienda kulala anaanza kulala kwa mkono wa kulia. Ni kitabu gani hiyo?
Hiyo ni kwa sababu hadithi sikiliza.
Kulala ni kitabu gani? Waislamu, hiyo ni hadithi au si hadithi?
Sikiliza.
Kulala kwa mkono wa kulia. Ni hadithi au si hadithi?
Mwalimu, ni hadithi.
Hiyo kitabu ni hiyo kulala ni kitabu gani?
Sasa hizo ndio connection za hadithi. Na ndio tunarudi kwa swali yangu.
Sikiza, just a minute, just a minute.
Baada
Huwezi kuja ukafunza hapa elimu mpya kwamba kuna kitabu cha Qur'ani alafu kitabu ya tano ni hadithi. Hiyo kitabu, sikiza, ngoja kidogo. Kwa mfano mimi nikichukua mswaki wa mti nikawa napiga, niko katika hadithi au siko? Hiyo mswaki ni kitabu gani? If you don't know something uulizwe. Kwa sababu hadith na sunna is the same thing. Sasa sunna unajua nini?
Ngoja, ndio nilisema nikianza nilisema kama hii aya nimekuwa nimekosea, unikosoe.
Hujakosea.
Ukaniambia uko sawa.
Sasa sikiza, ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Sasa nimerudi nikasema hivi.
Joseph, mbona tafuta kushindana? Umesema kama umeitoa umekosea, ukosolewe. Sasa unaelimishwa, unaijua vizuri kuliko mwenye unataka ukosoe.
Hiyo nimekubali, tumesikizana, aya hiyo ndio ya mwisho.
Hiyo ndio ya mwisho.
Tukarudi tukakubaliana, Allah ameteremsha vitabu ngapi?
Vinne.
Quran, Injili, Taurati na Zaburi. Kuna pahali nimetaja hadithi?
Wewe umesema hadithi itakuwa ya tano.
Ngoja, ngoja. Kuna pahali nimetaja hadithi?
Hujataja.
Sijataja. Kuna aya inasema Allah ameteremsha hadithi.
Iko, mpe mic.
Allah ameteremsha hadithi.
Mpe maiki.
Sawa.
42:10. Kwani ulikuwa umefunga masikio?
42:10. Inasema na mkihitilafiana katika jambo lolote,
Mkihitilafiana katika jambo lolote,
rejeeni katika kitabu cha Mwenyezi Mungu
rejeeni katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Mpe maiki.
na hadithi za Mtume. Amen.
Na hadithi za nani?
Unajua umejificha kwa Farsi pia.
Ngoja kidogo. Ngoja kidogo.
Asome hiyo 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 aya asome kwa baruani.
Usiniambie kujificha na Farsi.
Hiyo hiyo tusikie hadithi tusikie.
Akisoma kwa Qur'ani itabadilisha nini?
Asome baruani na asome nobo. Zote mbili.
Alafu
Tusikie kama kuna pahali Waislamu wanaambiwa waende kwa hadithi. Wacha tusikie kwa hii.
Haya, soma.
Inasema na mkihitilafiana katika jambo lolote, basi hukumu yako iko kwa Mwenyezi Mungu, na huyo Mwenyezi Mungu ndiye Mola wangu mlezi ninayemtegemea, na kwake yeye narejea.
Alafu Soma, mimi sina shida. Unajua mimi nawashangaa kwa sababu nyinyi ndio mnajua Qur'ani vizuri kuliko Abdalla Farsi. Hiyo ndio anatuambia au vipi Waislamu? Maana ya mtu kutranslate kitu nini? Ni kukufahamisha. Yeye ametolea ile Kiarabu tusiyojua, katufahamishia na katupatia na the meaning. Na Abdalla Farsi hakuwa anatuandikia tu kwamba kajitokea mahali akasema hivyo. Tafsiri ya hiyo aya unaporejea katika hadithi inaeleza, unaweza rejea katika kitabu cha Mwenyezi Mungu na hadithi za Mtume. Sasa wewe unakuja na stori zako za kanisani, unataka kuangalia udhaifu wa Baruani na Wafarsi, uanze kuwafundisha Waislamu Uislamu. Soma hata hiyo ingine anayotaka.
Anataka yeye kizungu.
Na wala hata ikisomwa haifanyi Ukristo kuwa dini. Kwa hiyo hapa muhimu ni watu wawe Waislamu au wawe Wakristo. Hii nyingine wote huwa mnajaribu kukwamba kwamba tu sijui kwa hadithi kwa nini. Mwisho wa siku hapa mimi nimesimama, hawa Wakristo hawakuwa Waislamu. Na wewe watetee wasio Waislamu. Sio wale Abdalla Farsi aliandika nini, si Baruani kasema nini. That's not the most important thing.
Haya.
Soma.
Inasema, and whosoever you differ, the decision, therefore is the Allah. He is the ruling judge. And say, O Muhammad, to those polytheists, such is Allah, my Lord is whom I put my trust, and to him I turn in all my affairs and in repentance.
Sasa unasema kuna aya ndani ya Qur'an, Allah aliteremsha Qur'an, aliteremsha hadithi. Sawa. Ukasimama na Farisi. Sasa tukaenda mahakamani, napeana mfano. Ikuwe mashahidi wawili, Noble Qur'an na Baruani na Farisi. Ushahidi utaenda gani?
Ushahidi utaenda gani?
Itaenda mbili.
Mpe maiki.
Tulia, ngoja kwanza.
Wewe ushauliza.
Tulia, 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 tulia.
Mpe maiki. Baruani hana kitabu dunia hii, Abdalla Farsi hana kitabu dunia hii, wala Noble Qur'ani mwenye kuitafsiri Muhammad Muhsin hana kitabu dunia hii.
Sawa. Haya, ama sasa
Mwenye kuteremsha Qur'ani ndio shahidi wake mwenyewe.
sasa wanaifanye hivi, hiyo 42:10 huyo asome na Kiarabu, tusikie hadithi. Aisome na Kiarabu. Tusikie hadithi ya
Mpe maiki, mpe maiki. Nipatie 53:3 Qur'ani. Ukiruka huku mimi nakupeleka kwingine. Wewe si umetaka utufunze hiyo aya. Yaani hizo hadithi unajaribu kutoroka, hutazitoroka.
Inasema wala hasemi kwa matamanio ya nafsi yake.
Wala Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam asemi kwa matamanio yake.
Inasema hayakuwa haya anayoyasema ila ni wahi, ufunuo uliofunuliwa kwake.
Hayakuwa haya anayoyasema ni ufunuo. Mpe maiki.
Anayo.
Kwanza haijasemwa ni nani. Wewe umeongeza.
Mpe maiki.
Tulia. Umeongeza Muhammad.
Mimi nimeongeza.
Aya inaanza hivi. Aya ukisoma kutoka mwanzo hakuna pahali yanatajwa, wewe umeongeza.
Mimi nimeongeza.
Huyo ambaye anazungumza mambo ambayo sio yake.
Hebu kwanza, ngoja kidogo.
Ngoja ngoja, lakini mwalimu, twende hivi.
Mpe maiki.
Tulia, twende hivi.
Mpe maiki. Kama kuna mtu ana swali alete, kwa sababu ukiniambia kwamba Qur'ani sio Muhammad amefunuliwa, mimi ndo nasema it means you are discussing nothing. Kwani Qur'ani alifunuliwa Abdalla Farsi? Hii ni a waste of time, na mimi ku waste time siwezi. Waislamu, anayefunuliwa Qur'ani ni nani? Lazima iandikwe. Ati nikitoa aya kama hajataja Muhammad inakuwa sio Muhammad. Kwani nafikiri Qur'ani ni Biblia? Kuna Mathayo, kuna Luka, kuna Timotheo, kuna nani? Aliyefunuliwa Qur'ani ni mmoja tu, Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa kama utakuja usimame hapa useme ati mimi ndio naweka hapo Muhammad, I then it's wasting time. Uliza swali kama unataka kuuliza when you're talking about the Quran, na upinge kwamba anayeambiwa sio Muhammad.
Sawa, mwalimu.
What are we doing here?
Swali yangu inabaki pale pale. Pale mimi sitoki. Mimi swali yangu inabaki pale pale. Wewe ni msomi. Unajua ya kwamba Allah ameteremsha vitabu ngapi?
Vinne.
Vitabu vinne. Kwa hivyo vinne, hakuna kitu inaitwa Sahihi Bukhari ama Sahihi Muslim ama Ibn Majah na hizo zingine. Hakuna.
Hakuna.
Sawa? Ndio mimi niliingia hapa nikauliza. Allah amesema leo tumekamilisha nini? Tumekamilisha dini. Nikauliza hadithi. Vitu ambazo zililetwa miaka over 150.
Wewe ndio unasema hivyo.
Baada ya tulia, tulia. Mimi siwache niseme.
Sikiza, ngoja kidogo. Ngoja, ngoja.
Ulisema unikosoe.
Ngoja. Ulisema ukikosea ukosolewe.
Nikosoe.
Hii aya ya mwisho ambayo unasema Inatoka wakati ambapo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaenda kufa. Kweli au si kweli Waislamu? Na hizo hadithi ni maneno yake. Anataka kutuambia ati zilikuja miaka baadaye Muhammad ashatoka. Sasa ndio nakwambia ukitaka kupotoa asikuruhusu. Hadithi ni wakati mwenyewe Mtume yupo na hii aya inateremka. Hakuna hadithi hata nafikiri ilikuja baada ya hiyo aya ile. Sawa. Anauliza, ngoja kwanza. Wenye imani yao, wewe ni Mkristo huwezi funza Waislamu. Nikisema mimi unasema nasema, na waulizeni Waislamu. Baada ya hii aya, baada ya ile hija ya mwisho ya Mtume, kuna kingine iliongezea huku nyuma? Kuna hadithi zilikuja huku nyuma? Kuna aya ilikuja huku baadaye? Sasa huyu akitaka kusema kwamba hadithi zilikuja baadaye, should I allow him? Na anapotoa kitu yenye iko. Ndio maana nakukatisha.
Sikia sawa, kwa usomi at least kwanza tumekubaliana vitu mbili. 5:3, hiyo aya ya mwisho tumekubaliana.
Sasa tumekubaliana ndivyo ilivyo.
Hiyo ndivyo ilivyo.
Huu jamani nini wewe?
Aya 7 hadi 157 inasema ambao wanamfuata mtume nabii aliye ummi
Sikia Karanja ambaye anafuata mtume nabii aliye ile atajaona rasula, ndio nabii aliye ndio
asiyejua kusoma wala kuandika,
asijua kusoma wala kuandika.
na juu ya hivi atafundisha mafundisho haya ya ajabu ya Waislamu.
Ndio.
Sasa wale ambao wanafuata mtume na nabii ummi asiyejua kusoma wanafanya nini?
Kuandika.
Ndio atafundisha mafundisho haya ya ajabu.
Ndio.
Quran 3:164.
Aweke hoja yake 3:164. Sawa sawa.
3:160 inasema hakika Mwenyezi Mungu
Laqad manna Allahu ala al-mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim. Ndio.
anawafanyia hisani kubwa Waislamu alipowaletea mtume miongoni mwao anayewasomea aya zake na anawatakasa na kuwafundisha kitabu na hekima.
Aya ya kwanza inasema Muhammad hajui kusoma
Wala kufanya nini?
Ndio.
Wala kufanya nini?
Wala kuandika.
Na ya pili inasema Muhammad anafanya nini?
Wewe kuja.
Anafundisha.
Anasomea nani?
Anatusomea, anatufundisha sisi.
So mimi ningependa kujua Muhammad anajua kusoma au Muhammad hajui kusoma?
Huyu anashangaa Nabii Muhammad anafundisha wote sisi namna gani?
Aya moja inasema hajui kusoma wala kuandika.
Na
Aya pili inasema anawasomea. So Muhammad anajua kulingana na aya. Muhammad anajua kusoma au Muhammad hajui kusoma?
Haya, huyu hoja yake Karanja ametoa andiko mtume kwenye nabii huyu hajajua kusoma wala kuandika, lakini anashangaa anafundisha vipi hapo? Yeye anafikiria kwamba atupaka aende college kama wao wanadamu, uende college ufundishe huko ndio kuja kusoma. Yeye alifundishwa na malaika, hajajua kusoma wala kuandika, sio mwanadamu amefundisha, malaika. Kwa hivyo yale amefundisha ni mali ambayo kama Mwenyezi Mungu amefundisha kupitia malaika. Lakini napatia mwalimu wangu Ustadh Karanja akunyooshe sawa sawa, ukae hapo akunyooshe vizuri. Haya, karibu mwalimu.
Shukran. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hebu mpe Yusufu kwanza kabla ya kumjibu swali.
Haya, naam.
Yusufu, amani ya Mungu iwe pamoja nawe.
Iwe nawe pia.
Asante. Mimi kabla sijakujibu swali, nilikuahidi kwamba niko na swali moja nataka unijibu niende kanisani. Kwa sababu nimechoka kuswali mara tano kwa siku, kutawadha na maji baridi, lakini nataka unisaidie kitu moja peke yake. Nikuwe Mkristo niimbe kwaya. Nikiwa Mkristo nitapata paradise. Ukiwa Mkristo utapata paradise, sio heaven, paradise.
Hiyo ndio unauliza tu, hiyo moja hiyo.
Hiyo tu. Kwa sababu gani? Unajua nimekuuliza 2:111 Alkarim, sikiliza hiyo. Yusufu, wewe unakuja ikra, mtume aliambiwa soma, na Biblia inakwambia utafute Muhammad asiyejua kusoma. Leo nakuzika na hitima yako. Fanya haraka kijana.
2:111 inasema, na walisema hataingia peponi ila aliye Myahudi au Mkristo.
Tulia. Yusufu ameniambia mimi nikiwa Muislamu siendi paradise, lazima niwe Mkristo. Mwenyezi Mungu anasema, ulisema hiyo kauli na Wayahudi, hakuna Muislamu paradise mpaka awe Mkristo. Maliza.
Inasema hayo hayo ni matamanio yao tu.
Safi. Safi. Hiyo ni matamanio yako Yusufu, ndio naomba andiko. Maliza.
Inasema si hukumu ya Mungu.
Ndio. Hiyo kwanza Mungu hajahukumu kabisa. Kwanza Wakristo na Wayahudi wanaenda paradise. Hiyo Mungu hajahukumu. Maliza.
Inasema sema leteni dalili zenu.
Safi. Safi.
Leteni dalili zenu nyinyi ni wasema kweli.
Kama ndio Mpe chombo.
Anao.
Kumbe Mwenyezi Mungu anatuambia kama unaenda peponi utupatie nini Yusufu?
Inasema upeane dalili.
Nipe dalili wa Kristo anaenda paradise. Alafu nirudi kwa swali yako.
Ya kwanza kabisa ningependa nisomewe katika kitabu ya Yohana.
Ndio. Alafu subiri Yusufu kidogo. Huyu rafiki yako tukiongea na wewe ni wewe, kila mtu na mzigo wake. Sijui unarusha maneno, sipendi.
Yohana 14.
Yeah?
Tunaanza Yohana 14.
1 ama 6?
14:1.
Mpe asome kwa baba yangu kuna makao. Fanya haraka.
Inasema msifadhaike moyoni mwenu.
Safi.
Mnamwamini Mungu, niaminini na mimi.
Ndio. Safi.
Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi.
Ndio. Safi.
Kama sivyo ningaliwaambia.
Maliza.
Maana naenda kuandalia mahali.
Safi.
Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu.
Ndio. Safi.
Ili nilipo mimi nanyi muwepo.
Maliza. Hapo imetosha.
Inasema
Mpe.
Sasa Yesu anaongea na wanafunzi wake.
Ndio. Aha.
Na amesema tuende duniani tufanye watu wote kuwa nani?
Wanafunzi. Aha.
Na Yesu anawaambia wanafunzi wake kwamba nyumbani mwa Baba yangu mna nini?
Ndio. Kuna makao mema mengi.
Na kama sio ningeliwaambia.
Ningeliwaambia. Aha.
Alafu anasema naenda kuandalia nini?
Makao.
Na nikishaandaa nitakuja kuwachukua ili nilipo.
Ni kweli kweli Yusufu.
Nani awepo?
Yesu.
Mahali Yesu yuko wapi?
Yesu. Mpe huyo. 23:43 Luka. Fanya haraka kijana.
Anauliza dawa.
Nimeona mkongo wangu hapa. Fanya haraka. Tafuta fosu. Fanya haraka kijana.
23:40 inasema Yesu akamwambia.
Ndio. Sikiliza Yusufu huyo, Yesu ndiye anaongea. Aha.
Yesu akamwambia, amini nakuambia,
Safi. Yusufu ukisikia amini kweli kweli, leo hivi Yusufu wapi?
leo hivi utakuwa pamoja nami peponi.
Mpe.
Anao.
Kumbe Yesu yuko wapi?
Sasa kwa kitabu gani?
Nauliza hivi, mpe huyo arudie.
Yesu yuko wapi kwa kitabu gani? Kwa kitabu gani?
Mpe arudie.
Yesu yuko wapi kwa kitabu gani?
Mpe arudie.
Kumbe unajikaranya hata
Tulia wewe, sio mbinguni.
nilikuwa naenda baada ya nini?
Mpe mpe mic Yusufu.
Kuleta kwa huyu ni mtu Yesu yuko msalabani, huyu ni mtu amesulubiwa pamoja na Yesu.
Subiri Yusufu.
Na Yesu anamwambia huyu mtu amesulubiwa na Yesu leo hii. Wewe ambaye uko na mimi kwa msalaba, utakuwa na mimi peponi.
Ehe.
Sasa wewe utaenda hii pepo ya msalaba.
Subiri Yusufu.
Hii ya msalaba acha ukora wewe.
Subiri Yusufu. Yusufu. Hebu mpe maiki. 1:19 Yakobo kijana. Yusufu ni makelele siku hizi, lakini kimaandiko uniwezi. Usinipasue kifua bure. Twende vitu.
Aya 1:19 Yakobo inasema, haya mnajua ndugu zangu.
Ndio. Haya Yusufu unajua?
Haya mnajua ndugu zangu wapenzi, kila mtu naye mwepesi wa kusikia,
Safi. Ndio. Yusufu kuwa mwepesi wa kusikia,
bali si mwepesi wa kusema wala kukasirika.
Mpe. Biblia inasema uwe mwepesi wa nini?
Hiyo ni Biblia.
Inasema uwe mwepesi wa nini?
Imani yangu inaniambia niwe mwepesi wa kusikia wala si wa kuzungumza.
Na sasa tulia.
Na pia niwe mwepesi wa kufanya nini? Si wa kuongea.
Subiri, subiri kidogo.
Na hapo inakwambia
Ndio nakuuliza, Yesu ameambia huyo mtu ambaye unadai wako naye msalabani kwamba watakutana na wapi yeye?
Yesu amesulubiwa.
Wapi?
Na akiwa amesulubiwa kuna mtu yuko right mwingine left wa Yesu. Huyu jamaa Yesu anamwambia, anaambia Yesu, ukifika katika ufalme wako, ukikumbuka katika ufalme wako, unikumbuke.
Aha. Omba tumalize Yusufu. Sawa, unajua mimi swali Yusufu, subiri.
Na Yesu anamwambia leo hii utakuwa na mimi wapi?
Peponi.
Peponi ni ufalme wa Yesu.
Sawa.
Sasa wewe utaenda huko ufalme wa Yesu na hujaamini Yesu.
Ala, Yesu tumekubaliana yuko wapi?
Peponi ni ufalme wa Yesu.
Ah, mpe
Anamwambia ukiingia kwa ufalme wako unikumbuke.
maiki 40:40 Korani. Kumbe Yesu yuko peponi. Yaani wewe Yusufu, ujanja wako ni mdogo sana Yusufu. Hapa uchomoki leo.
Amekubali.
Hapa uchomoki. Yesu yuko mbinguni. Sasa Yesu kwa kuwa yuko peponi na unapinga, nionyeshe Yesu yuko wapi? Twende vitu.
Inasema afanyaye ubaya atalipwa ila sawa na uovu wake, na afanyaye wema akiwa mwanaume au mwanamke, naye ni Muislamu, basi hao wataingia peponi waruzukiwe humo bila hisabu.
Aha. Safi. Na hata ndio. Safi. Ndio. Mpe Yusufu taratibu.
Anayo.
Na kusikia.
Andiko inasema Waislamu wanaenda wapi?
Haisemi wanaenda, hata Qur'an uelewi. Inasema hivi, afanyaye ubaya, umeelewa? Afanyaye ubaya hatalipwa ila sawa na huo uovu wake. Ukiona Muislamu anaiba ama anafanya nini, atalipwa sawa na nini?
Hiyo uovu yake. Hii haisemi Waislamu wanaenda peponi.
Mpe arudie.
Ngoja nikumalizie. Ngoja nikumalizie uelewe Qur'ani kwa sababu naona madrasa hiyo alikuja na nyuma.
Hebu mpe maiki. Mpe maiki.
Ila na afanyaye wema, afanyaye nini? Wema akiwa ni Muislamu. Ngoja nikumalizie, afanyaye wema akiwa mwanaume au mwanamke, naye ni Muislamu, basi hao wataingia peponi. Ya pili nasema hivi, ngoja nikufahamishe kidogo hapa.
Ngoja kidogo. Kidogo tu.
Matendo yako wewe, matendo yako
Ndio. Ehe. Ehe.
yatadetermine nini? Mahali unaenda. Hebu niambie, ni mwanadamu gani ambaye ana matendo ya kumpeleka peponi?
Aha.
Kama hii sio jikoni unaenda.
Subiri kidogo. Subiri kidogo.
Niambie ni nani?
Maiki ni yako Yusufu.
Ni yangu.
Tumekubaliana Yesu yuko peponi na Waislamu wanaenda wapi?
Peponi ni ufalme wa Yesu.
Subiri sasa.
Sasa ni ufalme wa Mnyama anaenda kwa ufalme wa Yesu.
Subiri, subiri. Tunarudi kwa andiko lako kule nyuma 14:1. Yesu alienda kuandaa nini?
Yesu alienda kuandaa makao.
Kashaandaa ama bado?
Sasa Yesu
Subiri, ashaandaa ama bado?
sasa ashaandaa mabado. Ala ameandaa.
Ndio nauliza Yesu, mpe huyo.
Ala ametuandalia makao. Wanasema Yesu Bwana ana.
Yusufu, mimi sipendi ubishi ndugu yangu. Kama umeona imekuwa kibano unaacha tu maiki. Tunauliza swali yako, lakini ujanja sipendi. Nimekuuliza tu kitu kidogo. Yesu huko alienda kuandaa, kishaandaa ama bado? Si hivyo nimeuliza.
Yesu alisema hivi, ninaenda kuandalia makao.
Ndio. Sawa.
Nikishaandaa, anasema nitakuja.
Huko sina shida. Ndio nauliza kishaandaa ama bado?
Anasema naenda kuandaa.
Ndio nauliza hivyo Yusufu, ashaandaa ama bado?
Sina kujibu ndugu yangu.
Subiri kwanza.
Sina kujibu.
Ameshaandaa ama bado?
Na kujibu.
Jibu.
Yesu alisema naenda kwa Baba kuandaa makao.
Ehe.
Nikishaandaa nitakuja kuwachukua ili niliko mimi na nyinyi mfanye nini?
Ndio. Ndio. Nani? Mkuweko.
Sasa amekuja.
Subiri, mimi ndio sijauliza kukuja.
Kwa hiyo anaandaa,
Subiri, subiri. Amesema ameenda kufanya nini?
anaandaa.
Sasa kishaandaa ama bado?
Sasa ngoja nikufunze.
Jibu swali kwanza.
Wewe ukikubali Yesu leo, anakuandalia leo.
Subiri. Ndio nakuuliza.
Kwa hivyo anakuandalia. Kwa hiyo bado anaandaa makao ya watu. Wale Waislamu wataokoka, Yesu anawaandalia mahali.
Kishaandaa ama bado? Haya, sawa.
Ukimkubali anakuandalia.
Subiri Yusufu.
Sasa amemaliza.
Maiki ni yako, subiri. Yesu kishaandaa ama bado? Yesu kule ameenda kuandaa, kishamaliza ama bado?
Nakwambia anaandaa.
Ashamaliza ama bado?
Anaandaa. Si anasema hivi. Kwani ndio hauelewi?
Subiri. Hebu mpe maiki.
Anasema nawaandalia. Kwani hauelewi?
Mpe maiki. Mpe maiki. Ayubu 38:3. Fanya haraka. Wewe Yusufu, hiyo ujanja yako ni kidogo sana ndugu yangu. Huwezi kuwa mjanja kuliko Biblia. Alafu bahati mbaya pia tumekaa kanisani tumeimbishwa na wanawake sana. Kwa hivyo tunajua hizi habari. Na unaona hata hapa niko na wapasta waliokubwa. Wewe Yusufu, hata Range Rover bado rafiki yangu. Twende vitu. Fanya haraka.
38.
3 Ayubu.
38:3 inasema basi jifunge viuno kama mwanaume,
Ndio. Aha. Yusufu, Biblia inasema ujifunge viuno kama mwanaume.
maana nitakuuliza neno nawe niambie.
Ehe. Mpe.
Amen.
Biblia inasema ukiwa mwanaume ukiulizwa ufanye nini?
Huyu ni Mungu anasema.
Subiri kwanza.
Mungu anaambia Ayubu.
Chukua maiki Omari. Chukua maiki. Rudia 7:57 tumalize. Waacha wewe Yusufu usiongee mambo yenye kusaidia. Wewe ujanja wako umeisha. Kujibu tu Yesu kama ameandaa ama hajaandaa. Kwa sababu unajua mali nilikuwa na kukamatia unaruka. Fanya haraka.
7 157.
Aha. Ndio.
Inasema hivi, ambao wanamfuata mtume nabii aliye ummi asiyejua kusoma wala kuandika, na juu ya hivi atafundisha mafundisho haya ya ajabu ya Uislamu.
Aha. Ndio. Aha. Ndio. Eh. Aha. Mpe.
Amen.
Aha. Yusufu, haya iko wazi kwamba Muhammad hajui kufanya nini?
Aha. Kulingana na hii aya, Muhammad ni nabii ummi.
Aha. Asiye?
Nabii ummi maana yake ni mtu asiyejua kuandika A wala B wala C.
Ndio. Wala. Aha. Sawa.
Na huyo hata ukimwandikia neno cat hawezi soma.
Subiri Yusufu. Sawa.
Sawa?
Aha.
Akiandikiwa cat, Muhammad hawezi soma.
Subiri kidogo.
Na ukiambia Muhammad andika neno dog, Muhammad hawezi andika kulingana na hii aya. Si sawa?
Aha.
Si ni kweli?
Sasa nakuuliza hivi.
Muhammad hajui kusoma wala kuandika.
Wala kuandika. Subiri hapo hapo.
Sawa.
Yesu anajua kusoma wala kuandika?
Yesu, twende katika anajua Luka 4, twende mstari wa 16.
Eh.
Yesu anajua kusoma.
Unauliza hivi, sikiliza kidogo. Anajua kusoma?
Yesu anajua kusoma. Ukisoma Yohana 8, Yesu anajua kuandika. Twende Yohana 8. Yesu anajua kusoma na kuandika.
Taratibu, taratibu Yusufu. Yusufu, nimekuambia Biblia iko wazi. Ukiulizwa swali unaenda taratibu, Kwanza na nidhamu, si kubishana bishana, pole pole tu na kukumbusha, kwa sababu mwanadamu anasahau sana.
Anajua
Na kuuliza hivi, Yesu anajua kusoma, hajui kusoma?
Yesu, twende kwa maandiko matakatifu ya Biblia, Luka 4 msomee kuanzia 16.
Mpatia kusomea huyo mpagani ndiye anasema Yesu anajua kusoma. Wala Luka hana habari za Yesu. Luka ni hadithi aliyotunga. Kama hiyo Jose alikuwa anauliza hadithi. Jose, hadithi ni historia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na wale wanaosema hiyo habari ni wale walikuwa naye bampa tu bampa, si wewe. Unajua kazi yako pia ni kupinga, na tukiwa Waislamu wote jehanamu sitakosa watu. Mungu awe muongo, kaa hivyo ili Mungu aendelee kuwa mkweli. Twende vitu hapo na siku ndio ndio
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome.
aka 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 ba
Akapewa chuo cha nabii Isaya, akakifungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu,
ro mpe.
Akasoma.
Aha, maliza.
Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema.
Aha, ndio mpe anataka.
Yesu ameenda kwenye sinagogi, ameitisha chuo cha nani?
Aha, cha nabii Isaya palipoandikwa roho wa nani?
Amefungua wapi? Akaanza kufanya nini?
Hebu mpe, amesema afanya nini? Rudia.
Akapewa chuo cha nabii Isaya, akakifungua, akatafuta mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiria maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao na vipofu kupata kuona tena.
Eh, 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 aha, eh, aha, ndio, ndio, naam. Kuna mahali imeandikwa akasoma,
Hakuna.
Sasa amechukua chuo akafungua.
akafanya nini?
Akafungua wapi?
Akafanya nini?
Mtu ajui kusoma, atajuaje hapa kumeandikwa roho wa Bwana Atajuaje?
Taratibu Yusufu amechukua nini?
Alichukua chuo cha kitabu chuo cha Isaya, kitabu cha Isaya,
Chuo ni nini? Ah, wewe chuo ni nini? Sawa, subiri kidogo. Kafanya nini?
akafungua mahali kumeandikwa Roho wa Bwana yangu.
Kuna mahali amesoma. Eh, alisoma
Sasa si amefungua mahali kumeandikwa, akaanza kusoma maneno hayo.
mjanja kweli. Mpe mic, mpe mic.
Muhammad hajui wala kuandika.
Sawa, mpe mic, mpe mic, mpe mic.
Twende aya pili.
7:14 Yohana. Tunaangalia kama Yesu anajua kusoma. Tena hakuna mtume yoyote alienda shule. Unajua unataka nikujibu tu, yani hakuna mahali mtume yoyote alienda shule akakaa kama wewe wenye unafundishana. Hakuna. Walikuwa mwalimu wao ni Jibril. Na ukiona mtume yote alienda shule kama Paulo, huyo si mtume, kwa sababu wangedai huo maneno unaongea ni sisi tumekusomesha hapa university. Twende vitu.
Inasema hata ikawa katika sikukuu Yesu alikuwa kuingia hekaluni akafundisha.
Ndio. Sawa. Safi. Ndio.
Wayahudi wakastaajabu wakisema, amepataje huyu elimu ambaye hakusoma?
Ambaye
Anao.
Kumbe na Yesu hakufanyeje?
Hii haisemi Yesu elewa hii.
Kumbe Yesu hakufanyeje?
Subiri. Yesu anafundisha na watu wako pale, hawa wakishangaa.
Yesu hakufanyeje? Yesu hakufanyeje? Yesu hakufanyeje?
Hawa wakishangaa wanasema amepataje elimu?
Mpe.
Ngoja kwanza, haujanifundisha katika Qur'ani 3:164 Muhammad anasema anasomea watu.
Eh, eh,
Hii ingine inasema hajui kusoma.
subiri.
Nimekuuliza swali yangu rahisi. Muhammad kwa hii aya moja, kwa hii aya 3:164 Muhammad anawasomea watu aya na kufanya nini?
Nimeshakujibu wewe unaleta ujanja. Eh, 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 eh.
Na kuwatakasa. Qur'ani 7:157 Muhammad hajui kusoma.
Subiri,
Ya kweli ni gani?
subiri kidogo.
Muhammad anajua kusoma au hajui kusoma?
Haya,
Hizo ni aya mbili za Qur'ani. Ndio swali yangu.
mpe maiki huyu.
Anajua hajui?
Mpe arudie 3:64 tumalize. Huko tumeshaelewana, sasa ni huku tu. Maliza 3:64 tumalize.
3:64 inasema
Unajua Yusufu unajificha kwa kiombe. Yusufu wewe vipi? Mabisho hakuna kitu itakusaidia ndugu yangu.
kubishana tu. Inasema hakika Mwenyezi Mungu
Hebu kwanza 98:2 Qurani. Muhammad hajui kusoma. Wewe kijana 92:8. 98:2. 98:2 92. 2.
98:2.
Ndio.
Haya, sadakta.
Aha. Wacha nikuoneshe Muhammad alipokuwa anasoma. Si kwamba Muhammad alienda akasaka chini akasoma. Muhammad alipokuwa anasoma ni venye Jibril anamwachia ujumbe na anavyotoa kwa maswahaba wake ndivyo alikuwa anasoma, lakini si venye unadai. Twende vitu.
Inasema naye ni mtume aliyetoka kwa Mwenyezi Mungu anayewasomea kurasa zenye kutakaswa.
Ndio. Ehe. Safi. Tulia kwanza. Muhammad anasoma kurasa zilizotakaswa, si magazeti. Subiri, usimpe maiki.
Zinatakaswa vipi? Jibril anapokuja kumwambia wama yantiku ila hawa in huwa illa wahyuha. Twende vitu.
Inasema ndani yake humo,
Ndio. Muhammad hajui kitu. Muhammad anafunuliwa na mwalimu wake anamfunza ni nani? Ni Jibril. Na Jibril ndiye alikuwa anampatia masomo, na yeye Muhammad alipokuwa anasoma aya yako 364 alikuwa anamsomea watu wake ambao anawatolea ile aya ndani ya kifua chake. Maliza aya.
inasema na ndani yake humo zimo sheria mdhubuti.
Ndio. Tulia, kumbe usimpe maiki. Usimpe maiki Yusufu. Bila mimi Yusufu sitaki tubishane. Kwa taarifa yako namaliza tena narudia. Hakuna nabii yoyote aliyejua kusoma wala kuandika isipokuwa mwalimu wao alikuwa ni Jibril. Utake usitake, ndivyo hivyo. Kama una majibu yako mfukoni pia ni vizuri. Na kwa kuwa umekosa andiko, Yesu aliwaambia paradise, mimi siwezi kuwa Mkristo, na hiyo ndio ilifanya niache Ukristo. Wewe kaa hivyo ili uende jehanamu. Na kwanza wacha mwalimu wangu mwenyekiti, nampa ya mwisho huu 38:62 Qurani. Hebu mpuliza hiyo, puliza hiyo ya mwisho, nimpe mwenyekiti.
38.
Fanya haraka kijana, 60 anzia nzuri.
38 ngapi? Nianzie 60.
Ndio, aha, ndio.
Aya inasema 60 inasema hivi, waseme,
Hebu tulia. Waislamu unajua hawa wajanja sana hawa. Yusufu huyu mjanja. Juzi Yusufu uliulizwa wewe ni wa kanisa gani, hutaki kutaja siku yako. Sasa nakupa taarifa ingine. Kuna watu wanaitwa Black Man African Religion. Habari zao ninazo, wewe una. Hapa Muislamu ashaingia kanisani ni hawa peke yao. Subiri, Black Man African Religion. Wewe una habari wewe, wachana na hii yako ya ujanja. Endelea kupisha maandiko ili jehanamu ikuwe makao yako. Twende vitu.
inasema waseme hawa wataiona sasa kuwajibu.
Ndio. 62 nzuri.
62 inasema kisha wale wabaya
62 aha. Sikiliza Yusufu hapo wewe, kisha wale wabaya.
wakishakuwa huko motoni
Kama Yusufu akishaingia huko jehanamu atasemaje?
watasema, imekuwaje?
Ehe.
Mbona hatuwaoni watu wale tuliokuwa tukiwahesabu
Unaona Yusufu mali amekaa anahesabu sisi ni watu wabaya Waislamu na tunaenda motoni huyu. Ehe.
katika waovu kwa kumfuata Muhammad?
Ndio. Unaona Yusufu huko jehanamu, unaangalia Waislamu ambao walikuwa wanafuata Muhammad wako wapi? Kumbe wewe unashangaa tu. Wacha nimpe mwenyekiti tu, kwa sababu Yusufu huna swali na usipende ubishi, ushindwe katika jina langu.
Haya, sasa swali nyingine ni Jose. Sasa kabla sijaenda kwa Jose, ushafundishwa hakuna nabii yoyote ambaye kwamba alienda shule, mwalimu ashakufundisha. Kwa hivyo mambo hiyo ya kubishana Yusufu hiyo tunajua. Ni lazima upinge tu wewe, hata ukiambiwa hii
Ibrahim. Hata huyu alikuwa msabato.
ni simu, wewe unasema sio simu.
Anajua huyu kijana.
Mwalimu,
Anajua alikuwa SDA.
nampatia Jose, kama utapatia Jose msomea 53 ile hapo.
Hebu kuja ukae chini kwanza. Hebu kuja ukae chini.
53 ile chapter kumpatia mwalimu hapo.
Huyu alikuwa msabato. Kuja ukae hapa.
Jose aliye swali mkaribishe shehe wangu hapo Ustadh Luvanda.
Huyu aliishi kukaa kwa meza na ule mjinga huyo. Unamjua huyu?
53:4.
Kijana wenyu
Chapter.
Aya 53:4 inasema
tumechukua.
Ndio.
hayakuwa haya anayasema
Hayakuwa haya Nabii Muhammad aliyesema, sikia Yusufu ndio.
ila ni wahi ufunuo uliofunuliwa kwake.
Ni wahi? Aliza?
Inasema
Amefundisha Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
amemfundisha malaika mwenye nguvu sana, mwenye uweza.
Ndio. Malaika. Ndio. Waislamu takbir. Basi huyo amefundishwa na malaika, sio mwanadamu kama wewe kwenda shule, hapana. Kwa hivyo nabii yeyote hakuenda shule, hakuna hata Yesu hakujaenda shule. Hii ni maneno ya Mungu bwana. Patie Joseph tena Yusufu hapa bisana ni blackboard. Siku ya sababu leo nika. Joseph ni blackboard tu.
Hakuna shida.
Joseph, habari yako?
Niko safi.
Uliza swali nyingine ya pili kupatia mwalimu.
Wacha swali Yusufu anisomee hadithi iko ndani ya Qur'an namba 474.
Sawa, Usome. Ngoja kidogo. Hebu patie mic. Swali yako ni ipi? Sijaelewa.
Swali, si nisome kwanza ndio niulize swali.
Oh, nataka nijue.
Si ndio nasema.
Nataka nijue swali kabla sijaandika bwana. Mtu ndio bwana. Mimi ni mwenyekiti tu. Napatia walimu wangu hapa. Kumbuka kwa siku ya zamani hapa. Hebu Waislamu, nani anakumbuka?
Barakatuh. Nipe maiki. Ndugu yetu anauliza swali, kazi ya mizani ni ya kazi gani ya kupimia nyama?
Mizani, labda hukunielewa vizuri. Mizani ndani ya Qur'ani sura ya 7 aya yake ya 8 inasema kipimo siku hiyo kitakuwa ni sawa sawa sawa. Ndani ya Qur'ani kuna mizani. Ndio nikauliza Kama Waislamu wanaingia kwa rehema ya Allah, mizani ndani ya Qurani ni ya kazi gani?
Ya kupimia nyama,
Oh, ndani ya Qurani mizani ni ya kupimia nyama
kwa sababu watu wataingia peponi kwa rehema ya nani?
Kwa rehema ya Mwenyezi Mungu.
Mungu mwenyewe ataona hawa walifanya mambo mazuri na mizani yao ni rehema kwangu.
Sikiza mwalimu
Subiri sasa, subiri. Mimi sio kama wale unaoongea nao siku zote. Kwanza hilo unielewe, nimekujibu short and clear, kwa sababu nakumbuka wewe ulizikataa hadithi, ulisema unaamini Torati, Zaburi, Injili na Qur'an. Sasa aliyekupa hiyo hadithi ikakwambia mambo ya mizani, ndio nikakwambia kazi ya mizani ni kupimia nyama tu au scraper, umeona? Au wewe mwenyewe, hata mimi mwenyewe ukiona nataka kujua na kilo ngapi, naenda kwenye mizani. Nikienda kwenye rehema ya Mungu, umeona Mungu ana mizani yake. Sasa wewe unadhani ile mizani iliyoko ndani ya Qur'ani ndio ile wanaopimiwa watu nyama? Kumbe mizani ya Mungu ni huruma na rehema. Hiyo ndio mizani. Maana ukisikia Qur'ani inataja mizani, maana yake ni huruma na rehema. Uelewe lugha tu. Ndio maana hata Yesu mwenyewe hataki hizo nyimbo zenu, hataki hizo ghasia zenu, wala sadaka zenu hazitaki. Yeye anataka rehema. Rehema maana yake huruma. 12:7.
kidogo, mwalimu, kidogo niseme hivi, umeongea kama nakusikiza. Aya, kwanza unaninukuu vibaya. Mimi sijakuja hapa nikasema nimekataa hadithi.
Hebu mpe maiki, hebu mpe maiki, mpe maiki kwanza. Mimi wasitaki niongee muda mrefu. Kwanza nishachoka, nimeanza kazi nina miaka 40 nafanya hii kazi ya dawa.
Mwalimu wangu, wale Waislamu wote hapa mashahidi, alisema vitabu ni ngapi? Torati, Zaburi, Injili na Qur'ani. Na hiyo swali nilikuwa nimeulizwa mimi, nikasema kama hadithi utambue ni Muhammad kapewa, there is no question I'm answering, narudi kukaa. Kweli au si kweli Waislamu? Kwa hivyo anything to do with the hadith, mimi siwezi deal na wewe, na mwalimu alisikia kwa kando pia amekwambia hadithi hiyo ushaikataa. Sasa usilizie kwamba hukukataa.
Hao ndio desturi yao ya kurukaruka ili waonekane. Kwanza kanisani hawa hawapati hata hii maiki kuzungumza. Kwa hiyo kuja kusikia kusema kwenye redio za Waislamu, anaona kama anajiapply na anatengeneza brandi namna hii. Kanisani hajulikani. Sasa akishika hii maiki iliyonunuliwa na Waislamu anaona raha. Mizani maana yake nini? Mizani. Bado humuulizi yule pasta aliyechoma watu kule Shakahola alitumia mizani gani mpaka kaua watu 400 na wote wakakosa figo. Muulizi figo zilienda wapi na watu kwa nini aliwazika. Hii ni vitu vya kawaida. Hoja yako wewe, mizani hii watakayopimiwa Waislamu ni mizani gani? Waislamu kwenda mizani maana yake nini? Waislamu wanakwenda peponi, hawana haja ya kuuliza 43:68 Qur'an. Sikiliza hapo kama kuna mizani, alafu nikuulize swali wewe kama utalijibu.
43
68.
inasema, enyi waja wangu mlio wazuri.
Sikiliza watu wanaoingia peponi, sifa yao tu,
Inasema, enyi waja wangu mlio wazuri, hata
mizani yao ni hiyo. Hebu subiri polepole, msomaji. Enyi waja wangu mliokuwa wazuri. Mizani ya kwanza, Waislamu wanatakiwa wawe wazuri. Hiyo ndio mizani ya kwanza. Kama ulikuwa unauliza mizani maana yake nini, Mungu anajibu mizani ya kwanza. Sasa sikiliza ndugu yangu, kama huwezi kunisikiliza, unasema sema kama trafiki, unasimamisha gari, unaambie nini kinachokuuma ni nini? Mimi sijakwambia wewe Mkristo, unapata tabu ya nini? Mimi sijakwambia wewe Mkristo. Sasa wana niulize mimi nimalize kuongea, nimenunua hivi vyombo nije kumaliza kuongea, vitakuwa vina faida gani kwangu? Lazima nikueleweshe. Umeuliza mizani ya nini siku ya Kiyama na kujibu maana ya mizani. Unaona sasa, mimi nazungumza yanaongea, unisikii bana, wewe unisikii. Haya, hebu mpe maiki, nimesemaje mimi? Mpe maiki tena, angalia, naweka maiki huku.
Nimesema haya, kwanza ukasema nukta ya kwanza ambayo umesoma hapa, mizani ya kwanza ni kwa Waislamu Kuwa wazuri, kuwa wazuri.
Ampe maiki, ampe maiki. Mizani ya kwanza inazungumzwa na Allah, watu kuingia peponi, kwanza wawe wazuri. Tuendelee.
Inasema hamtakuwa na hofu siku hiyo wala hamtahuzunika.
Ndio Mungu anatuambia mizani ya pili ni kwamba siku hiyo hamtokuwa na hofu wala hamtohuzunika. Twende.
Inasema waja wangu ambao waliziamini aya zetu.
Ndio. Kwanza mizani ya tatu ni wale waja ambao waliziamini aya za Qur'ani, maana ya mizani hiyo. Twende.
Inasema na walikuwa Waislamu kamili.
Ndio. Tena mizani ya nne, hawa Waislamu walikuwa ni Waislamu kamili. Twende.
Inasema ingieni bustanini, peponi, ninyi na wake zenu
Inasemaje? Ingieni bustanini, peponi, nyinyi na wake zenu.
mtafurahishwa humo.
Unaona maneno hayo? Kwa hiyo Waislamu mizani yao ni mambo matano. Kwanza wawe wazuri, alafu wewe wenye kuziamini aya za Mungu, alafu wewe ni wenye kufuata maagizo ya Mungu. Mizani yao Mungu atawaambia kwa huruma yake Mwenyezi Mungu atawaambia Waislamu, ingieni nyinyi wanaume, ingieni nyinyi wanawake, wapi? Peponi, ukafurahishwe humo. Sasa ili tuonekane kwamba mizani hii ya Waislamu ni mbovu, tupe andiko ndani ya Injili, ndani ya Torati, ndani ya Zaburi. Mungu anasema nyinyi Wakristo wanaume na nyinyi Wakristo wanawake mtaingia wapi? Tuone mizani ya Waislamu imeharibika. Tena angalia sifa yangu mimi, huwa nazima maiki na kusikiliza.
Umefanya vizuri kuzima maiki, ndio nipatie muda na mimi nijieleze. Nimeanza na Noble Quran. Noble Quran ikasema Waislamu mfanye matendo mazuri. Mimi naanza kule nilianzia. Ikasema you Muslims do good things properly, mfanye matendo mazuri kwa usawa na kwa kiasi, and receive good news, for one good deed will not make him enter paradise. Matendo mazuri, hakuna mtu ataingia paradise. Mimi nimesoma vile hadithi imesema ya Buhari, hakuna mtu ataingia paradise. Nikauliza katika aya ya 7, sura ya 7 aya ya 8 inasema, na siku hiyo kipimo kitakuwa cha haki, watakaokuwa na uzani mzito, uzani mzito, hao ndio watakaofanikiwa. Kwa hivyo hii inaongea ya kwamba kutakuwa na vipimo, yako ikikuwa mzito unaingia. Namba 1, hii imesema neema, hii imesema matendo. Ukarudi ukasema mtu akiwa mzuri, kukuwa mzuri ni matendo, na hii hadithi inasema kwa matendo hakuna mtu anaingia. Sasa ukaniuliza sisi tunaingia kivipi? Waefeso 2:8 tunaingia kwa matendo ama kwa rehema ya Mwenyezi Mungu?
Sasa soma hiyo, alafu nikurudi nikukaange nayo maneno yako.
2:8 ya Efeso.
Waefeso 2:8 inasema kwa maana nimeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haitokani kwa nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu. Inasema wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu.
Kuokoka kwetu sisi hakuna kwa matendo, neema ya Mwenyezi Mungu ile mtu apite.
Maneno haya anayasema nani?
Mwenyezi Mungu anaongea, Mwenyezi Mungu kupitia mtume wake Paulo.
Maneno haya anayasema nani? Na mtume gani? Asante sana. Paulo na Yesu nani zaidi?
Nani zaidi kivipi?
Paulo na Yesu, yaani nani ambaye akisema kauli yake inakuwa na uzito?
Paulo akisema kauli yake iko na uzito sababu sio kuliko.
Kwa kuliko nani? Kuliko nani?
Sijasema kuliko.
Basi nisikilize swali, hujalijua swali langu. Paulo na Yesu ni nani atasema neno likawa na uzito?
Wote wako na uzito kwa sababu wanazungumza kutoka kwa Mungu.
Asante. Mpe huo 20:20 Mathayo. Wewe unatuletea mtu wa kijiweni.
20:20 Mathayo
Paulo naye anaweza kuleta neno la Mungu. Msikilize Yesu mwenyewe.
inasema 20:20 Mathayo inasema ndipo mama yao wana wa Zebedayo akamwendea pamoja na wanawe.
Ndio, ndio, ndio. Huyu mama alimwendea Yesu pamoja na watoto wake wawili.
Akamsujudia na kumwomba neno.
Akamsujudia na kumwomba neno.
Akamwambia, wataka nini?
Akamwambiaje? Unataka nini mama?
Akamwambia, agiza kwamba
Mama akasema, wewe Yesu agiza kwamba hawa wanangu wawili
hawa wanangu wawili waketi mmoja mkono wako wa kuume
aketi mmoja mkono wako wa kuume
na mmoja mkono wako wa kushoto
na mmoja mkono wako wa kushoto katika ufalme wako.
katika ufalme wako
Mama anataka Yesu ajalie hao watoto wawili waingie katika ufalme wa nani?
wa Yesu.
Wa Mungu. Mmoja aketi mkono wa kuume, mmoja aketi mkono wa kushoto. Twende.
Inasema Yesu akajibu akasema,
Yesu akasema, akasemaje?
hamjui mnaloliomba.
Yesu akaambia, nyie hamjui mnaloliomba. Naona mnahangaika tu na maisha, hamjui mnaloliomba. Sasa kama huyo ndio bosi, hajui watu wake wanaomba nini, nani Paulo aje kwambia wewe unaingia katika ufalme wa Mungu? Yesu mwenyewe hajui anachokiomba yule mama ni kitu kizito. Ndio anamwambia hivi, mama, hujui wewe unachokiomba. Akampiga swali, twende.
Inasema, je, waweza kukinywea kikombe nikinywacho mimi?
Ndio Yesu alimuuliza yule mama, je, waweza kukinywea kikombe ninachonywea mimi?
Wakamwambia, twaweza.
Wakamwambia twaweza.
Akawaambia, hakika hamtakinywea kikombe changu, hakika hakika mtakinywea kikombe changu,
Akawaambiaje? Hakika. Soma vizuri bana. Hey, safi. Wana walikuwa nasema hamta, hakika mtakinywea kikombe changu. Twende.
lakini kuketi mkono wangu wa kuume na wangu wa kushoto,
Yesu amesema kuketi mkono wa kuume na mkono wa kushoto
sina amri kuwapa.
sina amri kuwapa. Yaani Yesu atoe kuwaingiza watu kwenye ufalme wa Mungu, amri hiyo hana kabisa, hana kabisa kabisa. Usije ukategemea ukasema Bwana Bwana utuhurumie, Kristo Kristo utuhurumie Bwana. Yesu anasema sina amri ya kuwapa. Twende.
Inasema
Inasemaje?
wala sina amri kuwapa, bali watapewa waliowekwa tayari na Baba yangu.
Hey, safi. Bali maana watapewa wale walio tayari kupewa na Baba yangu. Twende.
Inasema wale 10 walipoyasikia walikasirika, waliwakasirikia wale ndugu wawili.
Inasemaje? Hey, inatosha kabisa. Lengo letu ni kwamba Yesu mwenyewe hana amri ya kuwapa. Nimekuuliza swali, Qur'ani inasema wanaume Waislamu na wanawake Waislamu wataingia bustanini peponi kwa rehema ya Mungu. Tena hawa walifanya vitendo vizuri na wakawa Waislamu safi na wakawa wameziamini aya za Qur'ani, wataingia peponi. Nimeuliza swali hapa Waislamu, wapi andiko katika Biblia? Wapi andiko? Mungu katika Biblia anasema nyinyi Wakristo wanaume na Wakristo wanawake mtaingia katika ufalme wa Mungu. Andiko gani? Kwa mujibu wa kinywa cha Yesu mapema hivi.
Haya, mwalimu, naomba pia tusipoteze swali langu, tusipoteze swali langu. Swali langu tulieni, tulieni tafadhali, tusipoteze swali langu, sababu niliuliza mizani ni za nini, nikaambiwa mizani ni ya kupima, ni ya kupima. Na kwanza ukaanza kwa ile kimzaha tu, lakini ukasema kupima nyama. Kwa hivyo mizani ni ya kupima, najua ilikuwa labda kimzaha tu. Mizani ni ya kupima. Kama watu wanaingia paradise ya Allah kwa rehema, mizani ikakuwa ni ya kazi gani? Sawa, kidogo tu mwalimu. Ukasema ni Waislamu ambao ni wazuri. Nikasema kukuwa mzuri bado ni matendo, kukuwa mzuri bado ni matendo, sawa sawa. So 7:8 ya Qur'an ikisema wale mizani zao zitakuwa na uzito ndio wataingia, ni kumaanisha ni matendo. Kwa hivyo Qur'an na hadithi Pale nikasema ziko na mgongano.
Hakuna mgongano ndugu yangu, wewe umeshindwa kuelewa hadithi na umeshindwa kuelewa Qurani. Ndio maana mimi nimekupa Kiswahili simple, sijakopea lugha kwa Waingereza wala sijakopea lugha kwa Wajerumani. Mizani anayosema Mungu, maana yake watu watapimwa kwa amali zao, watapimwa kwa amali zao na wataingia katika pepo kwa rehema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana hata Yesu alisema mimi sitaki sadaka, nahitaji rehema. Leo Nakuru limefungwa kanisa jana, mchungaji kaitisha sadaka Nakuru, iko hapa klipu inatambaa kwenye mitandao.